Ndugu wananchi, mtakumbuka kuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliunda kamati ya wataalamu kutoka taasisi mbalimbali ili kumshauri namna ya kupambana na ugonjwa huu wa COVID-19 hapa nchini. Kamati hii ilikuja na mapendekezo 19. Nadhani wote mnakumbuka, ambayo ilitokana na mahitimisho 15. Na nipende kuwajulisha kwamba mapendekezo 12 kati ya hayo 19 tayari utekelezaji wake actually ulikuwa umeshaanza hata kabla ya kamati ilikuwa inafanya kazi yake, na yalikuwa tayari katika mpangilio wetu ya kuyatekeleza, ikiwemo uelimishaji wa juu ya kinga, maandalizi ya mpango wa kitaifa wa tatu wa kudhibiti COVID-19, uratibu wa upimaji wa wahisiwa pamoja na wagonjwa na wasafiri. Haya yote yalikuwa yakiendelea. Kuhusu swala la chanjo, mapendekezo ya kamati ya Mheshimiwa Rais yaliridhiwa kwenye ngazi zote za serikali ikiwemo baraza la mawaziri, na maelekezo yametolewa na utekelezaji unaendelea. Aidha, serikali kupitia Wizara ya Afya tayari imeshakamilisha mwongozo. Tumeshakamilisha mwongozo wa kuingiza na kutunza chanjo za dhidi ya COVID-19 nchini ili kutoa fursa kwa wananchi wenye uhitaji kutimiza hii afua ya kinga katika kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo chanjo hizi zitatolewa bila malipo kutokana na huo mwongozo, na utoaji wake utakuwa wa hiari kama ambavyo kamati ya wataalamu ilielekeza. Kwa hiyo yule ambaye ataona kwamba anataka kuchomwa chanjo zitakuwepo kwa hiari yake, ataenda kuchomwa. Yule ambaye nafsi yake inaona hataki kuchoma chanjo, basi pia hatuwezi kumlazimisha, ila tutaendelea kuwapa elimu ili mtu afanye maamuzi sahihi ya huo uhuru wa kuchagua nichome au nisichome. Lakini kama zilivyo chanjo zingine, utaratibu wetu ni chanjo zitatolewa bure. Kwa hiyo serikali itabeba mzigo na wadau wengine kuhakikisha kwamba wananchi wanapata chanjo hizo ambao watakuwa na utayari huo. Ndugu wananchi, serikali kwa kushirikiana na wataalamu wetu itaendelea kuelimisha umma juu ya taarifa sahihi kuhusiana na masuala ya chanjo, kwa sababu kwenye hili eneo pia kuna sintofahamu nyingi. Kwa sisi kama wizara tutadrive hiyo siti ya kuhakikisha kwamba watu wanapata elimu sahihi juu ya hili swala la chanjo. Sasa mtu afanye maamuzi yake ambayo hayajapotoshwa na chochote, yametokana na sayansi au yanatokana na wataalamu wetu. Lakini vile vile katika mwongozo huo, serikali haitaruhusu uingizaji wa chanjo nchini kwa nia ya kufanya biashara kwa wananchi. Nirudie tena, serikali katika mwongozo huo haitaruhusu uingizaji wa chanjo nchini kwa nia ya kuwafanyia biashara wananchi, kama ilivyo kwa chanjo zingine. Wote mnafahamu chanjo zote, ukizaliwa measles unaenda kuchomwa, TB unaenda kuchomwa, sijui unaenda kuchomwa. Hatujawahi kudai hela ya mtu au tukaruhusu mwananchi akazileta akaanza kuwauzia wananchi wengine.